Patia tu taarifa kwamba Rose ameaga dunia, na kwa taarifa ya daktari anadai kwamba alicheleweshwa. Mama, ni kweli kabisa ambaye unazungumza? Sasa nakudanganya kitu gani kwenye swala serious kama hili? Lakini fanyeni maandalizi kabla ya kutoa taarifa kwa watu. Oh jamani, Rose, usilie mwanangu. Sawa. Mama alizungumza pale kisha alikata simu na kisha nikawa sasa nimejilaza kwenye mkeka. Nilianza kutokwa na machozi kama mtu aliyezingirwa na moshi machoni hivi. Baba mdogo wakati anazungumza na simu aliamua kunichungulia na kuona kama kulikuwa na jambo. Ndipo sasa alipoamua kusema, mwanangu vipi, kulikoni tena? Ni habari mbaya tu mzee wangu. Ipi hiyo? Rose kafariki. Oh maskini jamani. Alikimbia ndani kama mtu aliyekuwa anafukuzwa na mbwa, na huku koti lake la mpasio lilikuwa linapepea tu. Alimpatia taarifa mzee wangu na kisha alianza taratibu za kuitisha kikao cha ghafla. Nilianza kuanza kuwa kwenye kifo hiki nani alaumiwe? Maana yeye alikuwa amekunywa sumu, na sababu kuu ya kunywa sumu sikuwa nimeipata bado. Na kwa upande wa pili sasa, ndugu zangu walikuwa wamesharejea tayari nyumbani kutoka kule kwa kina Neema, ambako huko walidai kwamba wala hawakuwa wamemuona. Taarifa zile zikazidi kuniongezea uchungu mpaka na mimi nikatamani kujiua kabisa. Mara baada ya kikao sasa walikubaliana kwamba mtoto wa marehemu japo ni mdogo, lakini wamlete tu akamzika mama yake kwa kushikishwa udongo kiganjani. Waligawanyika, wengine wakafuata maiti, wengine walikuwa wanafuata mtoto. Mida ya jioni sasa maiti iliwasili, na kisha walitoa utaratibu kwamba mazishi yatakuwa kesho yake. Mtoto naye aliwasili pale nyumbani, na kisha mama akawa ndio mtu wa kumhudumia. Vilio vilitawala kila kona mpaka baadhi ya watu walikuwa wanazimia kabisa na kumwagiwa maji. Familia ya kina Neema nao pia walipewa taarifa, na kisha nao sasa walikuwa wamekuja kwenye mazishi. Katika hali ya kustaajabisha, Neema alionekana kwenye msiba na huku tulibaki tuna bumbuazi bila kupata majibu. Kwa mbali roho yangu ilianza kusuzika sasa mara baada ya kumuona Neema, lakini sikutaka kwenda kumuona na kumuuliza wapi ambapo alikuwepo. Mama Rose mara baada ya kumuona Neema aliongeza kilio na alikuwa anaomboleza zaidi. Oh mwanangu, na muuaji mwenye kaja msibani mwanangu. Muuaji mwenye kaja angekwambia urudi nyumbani mwanangu. Mwanangu najua ndio kakuroga huyo, ndio kakuwa mwanangu. Ameshirikiana na mama yake kusudi aolewe yeye mwanangu. Yoyo mwanangu, Mungu atawalipa na wao watakufuata mwanangu. Watu msibani walibaki wanashangaa tu kama mtu aliyeshinda biko. Wengine walikuwa na aibu wao japo hawakuwa wanasema wao. Mama Neema sasa alikosa uvumilivu na kuamua kusema, naomba umtoe mwanangu kinywani mwako tafadhali sana. Mambo ya kurogwa yametokea wapi tena? Tafadhali sana mama, naomba tuheshimiane. Msibani pale pale kilinuka. Na mara baada ya mazishi sasa, Mama Neema pamoja na Mama Rose tulishanga walikuwa wamekaribia na uso kwa uso, na huku walikuwa wanaonekana kutoleana maneno makali kweli kweli. Nikiwa na chechemea tu kwa maumivu makali mithili ya mbwa aliyevunjwa mguu wa nyuma, niliona nitoke katika eneo hilo kwa sababu aibu ilikuwa kwangu kabisa. Nilitoka katika eneo hilo la msiba na huko nilikuwa nasingizia mguu wangu ulikuwa unaniuma. Kwa mbali na kachungulia, ndipo nilipoona watu walikuwa wanaingilia kati ugomvi ule na kisha kuwatawanya. Mama Neema pamoja na wanawake waliokuwa wamekuja nao walifunga virago vyao na kuondoka, na huku tuliwaomba sana wabaki, lakini hawakuwa tayari. Hatuwezi kubaki na mtu mjinga kama huyu, na namwambia mwanangu aje amfanye chochote. Waliondoka na kisha amani ikawa imetawala kwa muda. Msiba uliendelea tu, ndipo sasa ilipoibuka hoja kutoka kwa wanaukoo kwamba huyo mtoto abaki tu na kisha alelewe kwa kuwa hana mama tena. Niliinamisha tu kichwa chini na kisha nikaangalia mtoto yule ambaye alikuwa ni corporate kabisa na baba paroko bila hata kuuliza. Ikabidi sasa niwaulize wana ndugu, ni sawa kwamba mnataka mtoto abaki? Na je, akikuwa baba yake akimhitaji itakuwaje? Baba yake yupi tena? Mimi kama mwenyekiti wa ukoo nitalisimamia hili, na kama ni mtoto wake kwa nini amemtelekeza? Hilo halina mjadala kabisa, tutabaki naye. Nilikubali kwamba mtoto abaki na mama kama mlezi wake, na akiwa mkubwa nitakuwa naishi naye nyumbani tu. Siku zilizidi kwenda mbele mpaka tukawa tumeanza kusahau kabisa kifo cha Rose, tukaanza kuanza mambo mengine zaidi. Mara baada ya mwezi mmoja kupita sasa, afya yangu ilitengama kabisa mpaka nikawa naweza kutembea na kukimbia kabisa. Siku moja nikiwa nyumbani, Neema alizungumza. Sasa my sweet, ni muda wa kufunga ndoa, kwa kuwa Rose uliofunga naye ndoa amefariki dunia. Mbona ni muda mfupi hivi jamani Neema?
Alafu isitoshe sina imani kabisa na paroko hata kidogo. Kwa hivyo na mimi pia uniamini jamani au? Unachekesha kweli wewe. Yule mzee ni moto wa kuotea mbali kabisa unajua. Sawa basi tuende kwenye hoja yetu. Kesho tukaandikishe tangazo la ndoa. Sawa, usijali kabisa kwa hilo. Yaani leo nitakupatia vyote jamani, nimefurahi kweli. Kumbe sikukosea kukuchagua eh? Hivyo vyote. Haya, nasubiri. Kesho yake sasa nikamwambia mama kuhusu taarifa hiyo ya kufunga ndoa, na kisha nikamwambia na mzee kwamba tunaenda kuandikisha tangazo la ndoa. Nishakwambia kwamba mambo yenu nyinyi wala msinihusishe mimi. Pangeni na mama yako alafu mfanye. Wakati unamleta huyu binti ulinipatia taarifa mimi? Basi fanya maamuzi yako mwenyewe bwana, hakuna mchango wangu wala mimi hapa. Mke ulipata na umemuua, oa mwenyewe. Neema alina machine kwa aibu mara baada ya kusikia maneno hayo ya mzee. Tulitoka nje na kisha tukaelekea parokiani kwa ajili ya kuandikisha ndoa. Tulifanikiwa kuandikisha ndoa na kisha tukasubiria Jumapili watoe matangazo. Tulianza mafunzo kama mwanzo, na kwa wakati huu nilikuwa makini kweli kweli kuhakikisha kwamba namlinda Neema na paroko huyu ambaye alikuwa siku moja moja anapitisha kinywaji. Paroko alikuwa ni mtaalamu kweli kweli kwenye masuala ya mahusiano na ndoa, na pia alikuwa anatoa staili zote za kumridhisha mwanamke na kumfanya akufikirie siku zote. Hakuishia hapo, lakini pia alitufundisha sehemu nyeti ambazo zina msisimko kwa mwanamke. Neema alibaki hoi akiwa anamsikiliza tu paroko, na huku nilikuwa namchora tu. Mara baada ya kuzoea nikawa sasa nimejisahau kabisa hata kwamba nilikuwa namlinda Neema. Zilikuwa zimebaki siku 7 kabla ya kufunga ndoa. Mama mkwe, yani yule mama Rosie, alileta pingamizi kwa kusema kwamba Neema na mimi tulikuwa tumeshirikiana kumuua mwanae Rosie ambaye alikuwa amefunga ndoa tayari. Paroko alisema kwamba kwa kuwa ilikuwa ni pingamizi, basi watamsikiliza mtu wa pingamizi, na kisha kaongeza muda wa wiki 2 zaidi. Nilipandwa na hasira kweli kweli, na huku paroko alikuwa anaonekana kuzungumza na kucheka na mama Rosie. Alituambia kwamba tuondoke mpaka watakapotupatia mrejesho. Tulianza kujiuliza maswali. Dini inaamini katika ushirikina? Na je, kifo chake Rosie sisi tumehusika vipi? Na ndoa yetu itafungwa? Na ikishirikana kufungwa itakuwaje? Tulikuwa tunajiuliza maswali kama hayo, lakini bado hatukupata majibu yoyote, na kisha tulielekea nyumbani tu. Mara baada ya kufika nyumbani nikampatia taarifa mama, na kisha akawa amenipatia matumaini. Alinipatia mtoto na kusema kwamba kesho ataondoka, kwa hivyo nikae naye. Nilimbeba mtoto na kisha nikaelekea nyumbani. Kufika mlangoni tu Neema akazungumza. He, unampeleka wapi huyo mtoto? Nilinyamaza na kisha niliingia tu ndani. Pia maana kwamba unisikii kitu ambacho nakuuliza au? Sasa mke wangu, mama amepata dharura, amesafiri na mtoto hana wa kubaki naye. Ningefanyaje sasa? Yaani kama nataka amani humu ndani ya nyumba, naomba umrudishe mtoto ulikomtoa, la sivyo. Mbona hutaki kunielewa lakini mke wangu? Kwani mtoto yana makosa gani? Na isitoshe pia ni mdogo, wala hakuna analojua lolote, hana makosa yoyote yale. Yanamleta ndani mtoto akalale. Yanamleta mtoto ndani alale anajikojolea. Kwanza mmejichanganya tu. Huyo mtoto mrudisheni kwao tu. Yaani kwa akili yako yote unaniletea mimi mtoto wa mume mwenzio mimi? Mke wangu, basi naomba yaishe tu, gangi yajayo. Hayawezi kuisha wala hatuelewani kabisa. Niliona hali sio poa kabisa. Mpaka nilikuwa natamani kumrudisha mtoto, lakini mama hakuwepo. Ilipofika muda wa kulala sasa, nikamwandaa mtoto kusudi asije akamkojolea Neema, maana alikuwa amesala kweli kweli. Siku hiyo Neema hakutaka kabisa kulala kitandani. Alikuwa anadai kwamba hawezi kabisa kulala na mtoto huyo. Kwa kuwa siku ile nilikuwa na hamu kweli kweli, nilitandika mkeka kwa chini na kisha nikaweka manguo na kisha nikamlaza mtoto. Kesho yake nilimwachia maziwa pamoja na nguo za kumbadilisha mtoto, kwa sababu mimi nilikuwa natakiwa kuelekea kazini. Neema hakujibu chochote na kisha nikamuaga. Nikiwa kazini nikampigia Neema simu kumkumbusha kama alikuwa amempatia mtoto maziwa ama ilikuwa bado. Simu yake haikupokelewa kabisa na kuniweka kwenye taharuki kweli kweli. Niliomba dharura kazini na kisha nikaenda nyumbani. Vile nafika tu nikakuta mlango ulikuwa umeegeshwa na huku mtoto alikuwa analia peke yake ndani. Kuangalia wala sikukuta chochote ndani, isipokuwa nilikuta kitanda pamoja na godoro na vitu vingine ambavyo hivi havibebeki kiurahisi. Niliinamisha kichwa chini na kisha nikamtoa mtoto ambaye huyu alikuwa hoi na kwa alikuwa amejisaidia mwenyewe kwenye pampas. Sikuwa na uzoefu kabisa na watoto, lakini nikajitahidi sana kwa kiasi changu.